Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Ezno TV. Karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Hamasa. Langu jina ni Ezekia Niko na tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea.
Hello, mambo vipi? Ya, natumaini nyote ni wazima na wapongeza kwa kuendelea kuwa pamoja. Tuendelee kuwa pamoja katika channel ya Ezno TV. Mimi nitakuwa miongoni mwa watu watakao kuwa katika ile channel ya Ezno TV. Pale YouTube ingia andika Ezno TV. Nenda pale Facebook andika Ezno TV.
Kipindi hewani leo ni Hamasa na ndani ya Hamasa leo tuna mada nzuri sana ambayo inasema ni namna gani unaweza kuanza na kidogo ulichonacho na hatimaye kufanikiwa katika biashara yako. Na siku ya leo tulipata kutafuta pointi mbalimbali kutoka kwa mfanyabiashara maarufu sana ambaye ni Mohamed Dewji ali maarufu kama Mo Dewji. Naye alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na biashara yako ndogo ambayo utaanza nayo na kisha ufanikiwe.
Unajua capital, mfano mimi nataka nikuulize, kila kitu ukiwekeza asilimia ngapi utapata? Leo mtu anaweza kwenda kununua kilo moja ya karanga, kijana tu anayo hiyo 2000 kwenda kununua, akiziweka na akiziuza kwenye zile tuseme wanatumia magazeti na wanaenda kuuza, wakiuza hiyo kwa reja reja, akiwekeza 2000 anaweza kupata mwisho wa yote labda 7,000. Anaweza kupata hiyo profit margin ya shilingi 5,000. Umeelewa? Kwa hivyo kwenye biashara kwanza hakuna easy success. Hii biashara ni step by step process. Kwenye biashara kila pahali ukigusa kuna pesa. Sasa unajua kila mtu ana capital au pesa ambayo ni limited. Hawezi kufanya kila kitu.
Kipindi hewani ni Hamasa na mada mezani ni namna gani utaweza kuanza na kidogo ulichonacho na kisha ukafanikiwa katika biashara yako. Tumefikia tamati. Kipindi hewani ilikuwa ni Hamasa na mada mezani ilikuwa ni namna gani utaweza kuanza na kidogo ulichonacho na hatimaye kufanikiwa katika biashara yako. Unaweza kushiriki nasi kupitia komenti yako pale Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Langu jina ni Ezekia Niko. Hadi tena wakati mwingine.